Nipo eneo la korongo la Chemchem hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara. Korongo hili linalalamikiwa na wananchi kwa kitendo cha kufanyiwa uharibifu. Uharibifu huu unatokana na kile kinachoelezwa kuwa ni baadhi ya watu kuchimba madini ya aina ya mchanga kwenda kujengea, hali inayosababisha miti kudondoka, lakini pia kusababisha kutanuka kwa hili korongo, jambo ambalo wakati mwingine madhara yanajitokeza kama vile maji mengi kupita hapa na kusomba watu. Leo nimeweza kuja katika eneo hili na kuzungumza na baadhi ya wananchi hao ambapo pamoja na mambo mengine watatueleza changamoto hizo ambazo zinaendelea kujitokeza, lakini pia wao wamefikia hatua ipi ili kuweza kukabiliana na hali hii. Twende pamoja ili tuweze kufahamu kwa undani juu ya hiki ambacho wananchi wanakilalamikia sasa.
Hawaogopi na hawajali, kwa sababu sasa korongo linazidi kupanuka, linazidi kwenda, mchanga wanazidi kuchota tena kwa jeuri. Wanasema si mchanga tunachota, semeni mtakavyosema. Kinachotegemea sana sisi ni maji. Maji tunafua kama hivi, wengine hata 50 ya kwenda bombani kuchota, saa nyingine huna. Kwa hiyo ukija hapa unachota maji, unafua, unaenda kufanya kazi nyingine nyumbani. Mawe kama vile tumepita pale yanaporomoka, lakini yote ile ni kuchota mchanga. Angekuwa sio kuchota mchanga, yale mawe yangeporomoka. Wanaweka madimbwi marefu, watoto ndo wanacheza korongoni. Mtoto huwezi ukamzuia korongoni, saa yote anakuja korongoni, anaweza akadumbukia kwenye maji, kaenda huyo. Mfano mzuri, katoto wako hapo kalienda na maji yako, tulikaokolea pale mbele, haka haka hapa. Mkuu wa wilaya au uongozi wote wa wilaya usimamie korongo. Korongo la kwa kusimamia ni kutoka daraja ya kwenda njia ya Kondoa na njia ya Dodoma, kwa sababu watakapochota hapa ndo kutakapobomoka, madaraja nayo yatakuwa yameenda.
Haijakuwepo pana kiasi hichi. Korongo likopo kawaida, lakini sasa hivi tunaona linaanza kupanuka, watu wanachota mchanga, na hivyo wanavyochota mchanga hatupendi. Wakichota mchanga hivi hatupendi, tunataka korongo letu liwepo kama la zamani.
Kwa jina naitwa Mwajabu Bakari, ni mkazi wa Mafichoni. Hii hali ya uchimbaji wa mchanga, kama serikali ya wilaya yetu haitaichukulia hatua, hii hali itaathiri miundombinu, haswa miundombinu ya madaraja, daraja linaloenda Arusha na hili linaloenda Dodoma, kwa kuwa wanachimba mchanga kupita, yani kupita, nisemee yani kupita kiasi, kwa kuwa wanachimba mpaka wanakutana na miamba, na pia wanakuwa ni watu ambao hawataki, wanaokuja kuchimba mchanga hawataki maelewano na sisi wananchi. Unamkuta mtu unamwambia kabisa kwamba mkifanya hivi itatuletea athari, anakwambia sisi korongo tumelinunua halmashauri. Na hili swala kwa ujumla tulishampelekea mheshimiwa diwani, na mheshimiwa diwani tulipokuja kumuuliza kuhusu ufuatiliaji wake alituambia hili swala alishalipeleka sehemu husika. Sasa hatujui mpaka sasa hivi sehemu husika hili swala wamelichukuliaje. Tunaomba msaada wao wa haraka sana. Ukiangalia sasa hivi miti mikubwa inayotunza mazingira ya korongo inadondoka kutokana na uchimbaji wao wa mchanga, na ni hatari pia hata kwa watoto wetu, kwa sababu watoto wanacheza korongoni. Juzi mti umedondoka kiasi kwamba ungemkuta mtoto tungekuwa tunaongea mengine.
Jina naitwa Lucas Joseph, ni mkazi wa Mafichoni. Kuhusu hili swala la uchimbaji wa mchanga lina athari kubwa. Athari yake kwanza, ukiangalia hili korongo tatu iliyopita, hii korongo ilikuwa finyu, ilikuwa nyembamba. Unaona, kadi watu wanavyozidi kuchimba mchanga, korongo linazidi kutanuka. Unaona, kuna miti, baadhi ya miti hata ukiangalia we mwandishi wa habari, ukiangalia hapa nyuma kwangu hapa kuna miti imedondoka kama huu mti mkubwa. Kama ukidondoka mti kama huu, unaweza ukaniambia, je, serikali inahamasisha kupanda miti? Unaona, katikati ya nani, pembeni ya korongo tupande miti. Sasa miti mikubwa ikidondoka kama hii, unataka kuniambia mti mdogo ukiwa mfupi utaistahimili?
Kwanza tukubaliane kwanza, tatizo la kusomba mchanga ni tatizo sio zuri sana, hasa kwenye korongo la Chemchem. Lakini pia kwa mamlaka nilionayo, mamlaka zimegawanyika. Kuna mkurugenzi ambaye anaweza kasema kwa niaba ya mkurugenzi, lakini kuna ofisi inaitwa ya mkuu wa wilaya ambayo ni serikali kuu. Na ukiangalia kwa undani, hawa wanaosomba mchanga wanasema wao wanapata kibali au leseni, maana yake kwenye serikali kuu. Na mimi katika kumbukumbu zangu nilishaongea, hata mkuu wa wilaya nilishamwambia, tulikutana Babati nikamweleza, Lakini pia nilishawahi kwenda ofisini kwake kwa mazungumzo ya kawaida nikachomeka na hili. Sasa sielewi, inawezekana akawa na mambo mengi ya kufanya, kwa hiyo mambo yanakwenda hatua kwa hatua, lakini kwa kweli hii hali si nzuri sana kwenye korongo la Chemchemu. Nini maana ya kusema hivi? Hata ukiangalia hali ilivyo ya mazingira hapa, korongo hili ilikuwa pana hivi, kuna njia ilikuwa inaenda mnadani hapa, nafikiri ilikuwa inapita hiyo minangali ilikuwa mbele huko, walikuwa wanapitia hapa hapa, lakini leo huwezi kupita hapa tena kwa sababu korongo limeshakuwa kubwa, limetanuka. Lakini 9, 10, mwandishi wa habari, mimi nafikiri nitalibeba na nitalichukua, lakini nataka nije niwajasirishe wananchi, ifike mahala wasikubali mazingira yao yanaharibiwa. Yaani wasikubali mazingira yao yanaharibiwa mpaka kiongozi aje. Hapana. Mimi katika kumbukumbu zangu nilishai kuona Arumeru wakina mama wakina baba wametoka kwa mwekezaji asiingize trekta kwenye shamba lake ambalo alimilikishwa na serikali, mpaka mara mwisho ile shamba likaja likagaiwa. Sasa hii hali nayo itakuja kutufikisha huko huko ambako wenzetu walikofika, na haya ni maamuzi ya kawaida kabisa. Huwezi ukasubiri jambo lako linaharibiwa na wewe upo. Lakini mbaya zaidi, mimi nafikiri hata wasomba mchanga wa wastaarabu wanapokutana na kina mama ambao kimsingi ndio wanapata huduma kubwa sana huku Chemchemu kwenye haya makorongo kwa ajili ya kufua na maji laini, wanaita maji matamu ambayo hayana chumvi wala magadi. Wawe wastaarabu hata kuwajibu. Yaani unaweza kukuta mtu ni mkali, anaweza akabeba mama akampakia kwenye tipa na beleshi. Sasa hii ni hatari. Ni kwamba sisi sote tunajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kugombania fito. Nafikiri na wao hii athari inawakuta, ila sasa kwa sababu ya pesa wanaona kama vile athari hii sio ya kwao, kumbe yetu sote, na wao ni wanakiteto, na inawezekana huyo aliyechukua korongo kusomba mchanga inawezekana sio mwanakiteto, amechukua tu leseni asombe mchanga apate kipato. Lakini pia sisi kama halmashauri hata siku moja hatujai kuona sentano iliyosombwa mchanga inakwenda wapi na nani anachukua na inapelekwa kwa nani, na nimeshaulizia sana, lakini majibu ya mwisho utaambiwa sisi bwana tunapata leseni, huu mchanga ni madini, madini mchanga kimeingia kimetoka na nini. Lakini wanafahamu athari wanayotuletea wanakiteto, athari wanajua wanayotuletea kibaya mjini, kwa sababu ni ile miamba tu. Lakini kwa sio miamba ile pale juu tulikokuwa tumesimama, ili korongo lingeshamaliza huu mji. Kwa hiyo ni jambo la kukaa na kujadiliana. Labda nimuombe tena mkuu wa wilaya kwa heshima na taadhima, ninamheshimu, ni jamaa yetu, anafanya kazi vizuri na amekuja kwa ajili ya serikali. Basi tushirikiane kuhakikisha kwamba hili korongo linatunzwa, na hawa wasomba mchanga sio hawana mahala ambako walipangiwa. Walipangiwa kuna korongo Kimana pana na lina mchanga wa kutosha. Sasa sijui wanaepuka gharama, sijui wanaepuka nini, mimi sijaelewa bado, lakini nitalichukua na nimelichukua, tutaenda kulifanyia kazi.